Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kushtua katika masuala ya michezo ambayo kwa sasa ina trend katika bara la Afrika, ukianzia kule katika nchi ya Afrika Kusini na nchi ya Tanzania, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Orlando Pirates kutaka kumsajili kocha wa klabu ya soka ya Simba raia wa Hispania Pablo Franco Martin na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho, ambapo taarifa hii imekaa hivi. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinaeleza kuwa Orlando Pirates wamepanga kumchukua kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Pablo Franco Martin kuwa kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates ambayo kwa sasa inanolewa na kocha msaidizi mzawa wa nchini Afrika ya Kusini. Sasa kwa upande mwingine, uwezo ambao Pablo Franco Martin raia huyo wa Hispania ambao ameweza kuonyesha akiwa na kikosi cha Simba basi umeweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka ya Orlando Pirates ambao walikutana na Simba katika hatua ya robo fainali na Simba akaweza kuondolewa kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo Orlando Pirates kwa sasa hawana kocha mkuu na wameweza kuwa impression ama kuvutiwa na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin. Miamba hiyo pia imeonyesha nia ya kumsajili kiungo nyota wa wekundu wa Msimbazi Pape Ousmane Sakho ambaye amekuwa katika kiwango bora sana katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande mwingine, kumbuka kipengele cha kocha Pablo Franco Martin wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi kipengele kimojawapo ambacho alikisaini ni kwamba kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, bila kusahau kutetea taji la ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo taarifa za chini chini ndani ya uongozi wa Simba zinasema kwamba uongozi wa Simba haujapanga kumtimua kocha huyo kwa sababu mpaka malegend wa kikosi cha Simba kama Rage naye pia ameweza kuingilia sakata hili kwamba Simba wasimguse Pablo kwa sababu ni kocha bora, kocha ambaye ana future nzuri na kikosi cha Simba. Lakini kwa upande mwingine uongozi wa Simba nao pia umempa option kocha Pablo Franco Martin kupeleka orodha ya wachezaji ambao atataka wasajiliwe. Na kwa upande mwingine kocha huyo wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kupewa ofa nyingine kwamba wachezaji ambao wanaona hatawahitaji msimu ujao basi ruksa kuwakata. Kwa hiyo Simba wanamsikiliza Pablo Franco Martin. Sasa bundi ametua katika klabu ya soka ya Simba na bundi huyu si mwingine ni Orlando Pirates, wanataka kuibomoa Simba kumchukua kocha Pablo Franco Martin, bila kusahau kwa upande mwingine wanataka kumchukua Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin, yeye kwa mujibu na maneno ambayo ameweza kuyasema ni kwamba hana mpango wa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mpaka pale atakapoifanyia mambo makubwa, kwa sababu Simba ndiyo klabu yake ya kwanza Afrika kuifundisha, akiwa ni raia wa Hispania. Kocha huyu ambaye amepita katika vilabu vikubwa kama Real Madrid, Getafe. Basi kwa upande mwingine ameweza kuwaambia wana Simba kwamba wasijali, wako pamoja na anaanza kulizoea soka la Kiafrika. Kwa hiyo atakwenda kuchukulia experience ndani ya kikosi cha Simba na hana mpango wa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Orlando Pirates tunajua fedha zina ushawishi. Orlando Pirates kifedha wako juu kuliko klabu ya soka ya Simba na wana infrastructure, yani miundombinu bora, wana kila kitu kizuri kuliko klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwa mujibu wa Pablo Franco Martin ameweza kuwaondoa hofu wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwamba yuko nao bega kwa bega na ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Na pressure imekuwa kubwa sana mara baada ya kushindwa kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la shirikisho, lakini watu wengi wameweza kuvutiwa na uwezo wa Simba, japokuwa Simba haikuwa bora kama ile ambayo tulizoea Simba kina Miquissone ya kina Chama, lakini kocha huyu ameweza kuonyesha uwamba katika mashindano makubwa. Ndio maana vigogo kama Orlando Pirates wameweza kuvutiwa na kocha huyu. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Orlando Pirates kutaka kuibomoa klabu ya soka ya Simba na kutaka kumsajili kocha Pablo Franco Martin pamoja na Pape Ousmane Sakho. Ngoja tusubiri dirisha kubwa la usajili tuone nini ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu kila kitu kinawezekana mbele ya fedha. Neno comment kwa upande wako kuhusiana na Orlando Pirates kuhusishwa kutaka kumsajili kocha wa klabu ya soka Simba. Wewe nini mtazamo wako kwa uongozi wa Simba? Je, waachane naye wabadilishe kocha ama unasemaje? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.